Ni cha kwenda kushukuru kwa maneno machache ambayo unaona vema kutoa shukurani. Utashuhudia wote, hakuna kuimba tena, maana kuimba kumeshapita. Tulialika watu waimbe kwanza ndio zije shuhuda. Kwa sasa ni kipindi cha shuhuda. Nimshukuru Mungu sana. Jana niliposimama na mimi kuimbisha sifa, na mimi jana niliongoza sifa. Nilianza na wimbo wa Mungu ametenda makubwa siwezi kueleza. Nashukuru vile vile katibu wa dhehebu ameanza na huo wimbo. Ndani ya mwaka mmoja, acha mambo mengine ambayo ni ya kidhehebu ambayo tutaongea baada ya mwezi wa tatu, lakini kwa muujiza tumenunua kiwanja cha kujenga kanisa letu pale Matombo. Watu na kiwanja cha kanisa letu linajengwa hapo ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja tumepata muujiza wa kupata kiwanja kingine, anaita Mkombozi, karibu na kwa mchungaji Twai. Tuna mchungaji wetu Kinyaga, alikuwa kwenye changamoto kubwa ya kiwanja, tumenunua kiwanja pale ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja tulifanya umishonari mkubwa wa mimi kusafiri na mke wangu pamoja na wainjilisti kwenda Dodoma. Tulifanya injili kubwa kule na watu waliokoka. Kwa mlango wa Dodoma umefunguliwa. Kuna mambo hayajakaa sawa kwa sababu ya mchungaji tuliyempeleka kule, lakini tuna mchungaji wetu mwingine, mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Mwajara, mwaka huu atakuwa anasoma diploma, mwaka ujao tunampeleka Dodoma. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ndani ya mwaka huu, maana ni katibu amenikaribisha, kwa hiyo lazima niongee vya zenu kwanza. Amina. Amina. Tumeandaa mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya dhehebu letu kwa mwezi wa tatu. Tutakuwa na huo mkutano wa halmashauri kuu ambao halmashauri yetu kuu imewaalika wachungaji pamoja na wake zao. Tutakutana pamoja ili tuweze kuja kukaa pamoja kuyajenga mambo yanayohusu dhehebu letu. Tumpigie Yesu makofi. Lakini ashukuriwe Jehova, bado Abundant Blessing Church iko masikioni mwa watu, iko kwenye masikio ya serikali yetu ya Tanzania. Jamani, siku ya jana ya juzi nilikuwa sijajiandaa vya kutosha, ghafla nikafikiwa na waandishi wa habari Kutoka kwenye vyombo 6 wakaingia hapa na makamera yao, na mimi wamenikuta kwa kweli nimevaa kiatu fulani hivi, kabidi nisiwe najisi, nitume watu kwenda kunichukulia mavazi ya kikuhani ili ninaponuiza ninuize sawa sawa. Kwa jamani, ule ugeni nilivamiwa, wakaniambia tunajua mzee una kitu cha kusema kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa letu. Kwa sababu nilikuwa nifumba na kufumbua, ni vya kuongea papo kwa papo. Ukiona ule mkanda, ukiona yale maelezo, jamani, ni kufumba na kufumbua. Lakini kwa kuwa yako mema ambayo kanisa letu linayafanya, pa kuanzia pana kuwepo. Kwa ubarikiwe kwa misaada yenu kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane na wahitaji mbalimbali. Tarehe 26 ilikuwa ni baraka sana. Kwa hiyo kwa hayo mimi nashukuru kwa ajili ya zetu. Sasa kwa ajili ya kanisa tuje ya kwetu, sema amen. Karibu Mama Askofu, ufungue ndimba ya shukurani, alafu twende upesi upesi watu wenye shukurani. Baada ya hapo tutawaita wana wa faraja, wataimba wimbo, tutatoa sadaka zetu za nini jamani? Za shukurani. Tukishamaliza hizo sadaka za shukurani, kule mwishoni ndio tutatoa zaka zetu. Kwa leo kuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jamani, nimesahau jambo la kidhehebu kubwa. Sema amina. Angalia kushoto, unaona chuo chetu cha Biblia. Angalia kulia, unaona chuo chetu cha Biblia. Tulikuwa tumeweka tu hiyo picha kama ndoto, lakini mwaka uliopita tumeezeka bati. Ukija pale Kinyerezi, wala ambapo tunataka tufundishe theology sahihi, lakini vile vile tufundishe watumishi wa Mungu wanaotoka ABC wawe na skill. Amina, wawe wajasiriamali, ili huku wahubiri neno na huku wawe na vyanzo vya kujipatia mapato kwa ajili ya umishonari vijijini na kadhalika na kadhalika. Kwa tunamtukuza Mungu tena kwa neema ya Kristo Yesu. Leo tumevamiwa na waandishi wa habari, watakuwa na cha kukuuliza. Kuwa huru, sisi ni marafiki wa waandishi wa habari. Kwa kweli hawana mwaliko wetu, lakini wako katikati yetu. Tumpigie Yesu makofi makubwa. Karibu na wewe, kuwa huru, tuko nyumbani. Ongea, usipambane, usipembue. Lipi la kuongea baba ni kama limekaa visivyo, basi tutajua namna ya kuliweka vilivyo baadaye. Karibu Mama Askofu kwa ushuhuda. Amina. Pia nimeambiwa na ushuhuda na sadaka ya shukurani. Nimeambiwa katibu ana ushuhuda na sadaka ya shukurani. Naomba mwingine mwenye ushuhuda, mama Papa, nimeambiwa na ushuhuda na sadaka ya shukurani. Tumefikisha 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hao 6 ndio tunawapa kushukuru. Ongea kwa kifupi, sema matendo ya Mungu makuu na Mungu akubariki. Ni vyombo vya sadaka vya kawaida vitahitajika kuwepo. Karibu.
Tubarikiwe kwa baraka tele. Amina. Heri ya mwaka mpya. Amina. Basi
Jamani, watoto wangu, karibu mbele. Tabita, Rehema, Gadi.
Tuko sawa. Wana wa Israeli wanapendaga kukaa mkao wa hivi, kuanzia aliye mkubwa hata aliye mdogo. Basi niwe na shukrani kubwa kwa Mungu wetu kwa ajili ya familia ya Flaston Ndabila na familia yake. Tunayo shukrani kubwa kwa muda, kwa sababu ya muda mfupi nitaelezea tu vitu viwili. Cha kwanza, tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya uhai ambayo Mungu wetu ametupa kwa mwaka huu wa 2022. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya afya. Amekuwa mponyaji wetu kwa mwaka huu wa 2022. Mungu ameweza kutuvusha. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mema mengi ambayo hatuwezi kuyaelezea ambayo Mungu ametutendea kwa mwaka huu wa 2022. Tunaongea sasa, mzaliwa wetu Gadi mwaka huu atahitimu. Tunaongea sasa, mzaliwa wetu Tabitha mwaka huu atahitimu. Tunaongea sasa, mzaliwa wetu Rehema mwaka huu anataka kurudi shule. Kwa hiyo Januari hii naye anarudi shule tena. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mema mengi ambayo ametutendea. Kutokana na muda niishie hapo, lakini jua mambo mengi mema Mungu ambayo ametutendea. Basi kwa ajili ya familia tukaona tumshukuru Mungu kwa ajili ya kichache. Kwa wakati kanisa lilipoanza kutengeneza tiles kule nje, sasa sisi shukrani yetu kama kanisa tukaona tupake rangi kule nje. Kwa kama familia, ile rangi mnayoiona ni familia ya Flaston imeipaka. Ni kichache kutokana na makubwa mengi aliyotutendea Mungu. Kwa kweli hicho ni kichache. Lakini tukaona kwa hichi na sisi tuonyeshe kwamba Mungu wetu tunakurudishia utukufu. Tubarikiwe.
Amina. Unaweza ukamvuta mama pembeni ukamwambia hayo mengi, tushuhudie moja baada ya lingine, atakushuhudia. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu Peter Nsifi pamoja na familia yako kwa shukrani. Karibu.
Barikiwe baraka tele. Mwaka wa taratibu. Amina. Jamani, na sisi tunamshukuru Mungu. Jambo la kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Kwangu mimi baraka namba moja huwa ni kuwa hai, kuwa mzima. Sio tu kuwa hai, kuwa mzima kwa maana unapumua, lakini kuwa uko mzima na afya yako iko thabiti. Kwa ukiamka ukajikuta uko vizuri, unaweza ukatoka na kufanya mambo yako. Hiyo huwa nahesabu ni baraka namba moja, mengine yanafuata. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya njema kwa ajili ya familia yangu kwa mwaka wote wa 2022. Hali ya magonjwa huwa inatokea, lakini mwisho wa siku tumeshinda, tuko salama. Mimi nitapenda niseme shuhuda kama tatu hivi kwa sababu ya uzito wake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya afya ya mama yangu mzazi. Wengi tunafahamu na tumekuwa sehemu ya kumwombea mahali hapa. Tulifika mahali tukawa tunasema hatujui kama 2022 itaipita, lakini hata sasa yuko hai na Mungu anaendelea kumsaidia. Haleluya. Anaendelea kuimprove kila itwapo leo. Kwa tunamwamini Mungu afya yake itarejea kuwa salama. Jambo la pili, nataka nishuhudie kwa kuhusiana na imani yangu. Mwaka 2022 nadhani ni mwaka ambao imani yangu ilijaribiwa pakubwa kidogo.
Kulingana na aina ya kazi ninazozifanya, mimi nafanya kazi za kijiolojia, kwa nafanya kazi maporini. Kuna matukio mawili yametokea. Moja nadhani niliwahi kumshuhudia mchungaji. Tunapokwenda kwenye hizi kazi za porini, unafika mahali unaingia kwenye pori, kumbe pori la watu wanafanya mambo yao, na wao wana imani zao. Sisi tunamwamini Yesu, lakini na watu wana imani zao pia. Kwa mnapokwenda kukutana pale, mnakutana two kingdoms, falme mbili zinakutana, kunakuwa kuna shida kidogo. Kwa ushuhuda wa kwanza, natafuta namna ya kufupisha. Tumeenda mahali tukajitambulisha, tukaambiwa hamwezi kwenda kufanya kazi kwenye ule mlima mpaka wazee wa mila waje. Kukutana nao, kwa tukapangiwa siku, tukakutana nao kwenye kile kikao, tukaambiwa huyu ndio mrithi wa chifu, uchifu na mambo mengine yote ya kimila anafanya yeye. Kwa hiyo akasema sisi tunawaruhusu mfanye kazi, lakini ilikuwa ni mwezi wa 6, mwezi wa 7 sisi huwa tunafanya ibada yetu, wanakuja watu kutoka sehemu mbalimbali, na mimi ndo naongoza ile ibada ifanyike pale kwenye ule mlima ambapo nyinyi ndio mnaenda kufanya kazi. Sasa katikati pale, wakati tunaendelea, wanazungumza haya kwao, wakatuomba wakatuambia, tutataka mtusaidie. Yesu mmekuja wenyewe bwana, sisi tunataka mtununulie mbuzi mweusi, sijui tunataka mtununulie kuku mweupe, na tunataka muwepo kwenye ile ibada mwezi wa 6, wanataka mwezi wa 7. Sasa miongoni mwetu akatokea mtu akaanza tena anapiga magoti, chonde chonde jamani, chonde chonde, tunataka mfanye kitu kesho ili muweke baraka zenu, sisi tukafanye kazi. Sasa akaanza kueleza kwetu kule huwa tunafanya hivi tunafanya hivi. Na mimi ndio team leader hapo. Nikasema jamani, nikamwambia Roho Mtakatifu nafanya nini? Jamani, haya mambo ni marahisi kusema, lakini unapokuwa mbele ya wale watu pale nikasema jamani, naomba mnisikilize. Hii timu yote hiyo mnaoona, hawa ni watu wangu, mimi ndio kiongozi wao. Kwa naomba mnisikilize mimi. Hapo tuko hapa, nyinyi mnamwamini Mungu, mnaamini kwa namna yenu, mnataka mkafanye ibada wapi? Mlimani. Hapa kuna Waislamu, hapa kuna Wakristo, na nchi hii haina dini. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu, rais wa nchi wa kwanza Mwalimu Nyerere, kwa kuweka uhuru wa kufanyaje, wa kuabudu. Kwa hiyo mtakapotaka kufanya hizo ibada zenu, msipotuona msione kwamba tumefanyaje, tumewadharau. Sawa jamani, msione kama tumewadharau kwa sababu ya huo tofauti wa imani ambao kisheria katika nchi yetu unaruhusiwa. Hapo kidogo upepo ukakufanyaje, ukatulia, wakasema hakuna shida, yani tumekuelewa kabisa. Sasa baada ya hapo, baada ya kusema haya maneno, kiongozi wao mmoja alikuwa anaongoza yale mazungumzo akasema, bwana, nafikiri chifu wetu atasema kama inafaa kufanya au la. Yule chifu akasema, bwana, mimi nafikiri huyu bwana ameeleza maelezo yanaeleweka, na mimi siwezi kubadilisha niwafanye ibada kwa ajili yao wakati ibada yetu sisi tunajua ni mwezi wa ngapi? Wa 7. Kwa hiyo hatutabadilisha. Mimi nitaongea na huyu bwana. Baadaye akanifuata baada ya kile kikao akaniambia, bwana, wewe endelea bwana na kazi yako. Sisi mimi nitajua kufanya namna ya kufanya nyumbani kwangu, mimi sitakuja kule, wewe kafanye kazi zako. Basi tukavuka hilo jambo, tukawa tunasubiria nini mwezi wa 7. Ulipokaribia nikawa nasikia moyoni, nikawaita ndugu zangu waliokuwa tuna imani moja, nikamwambia jamani, tuombe hii ibada isifanyeje, isifanyike, isifanyike kwa sababu kutatokea shida. Kwa hiyo tukamwomba Mungu na haikufanyika mpaka tukaondoka. Haleluya. Na jambo zuri ni kwamba wanakuwa wanajua kabisa kwamba tumeokoka, yaani hakuwa hatufichi. Mtihani wa pili umetokea mwezi wa 8 na wa 9 hapo kuna kazi kwa tunafanya Morogoro. Tukaenda tena kwenye kazi hizo hizo, kuna kamlima hivi tunataka kuchoronga, tukapitisha mabarabara tukafanya kazi. Kapeleka mashine nikachoronga shimo la kwanza likaenda vizuri sana. Tulivyoenda shimo la pili, Fika mita 8 na vyuma vikashika havitoki. Wale watu wale kampuni tulioikodi ikayaacha. Wakasogeza pembeni, wakafanya walipofika mita kama ya 38 chini, vikabaki tena. Nikamwambia hivi liacheni, twendeni kule juu mlimani kabisa kule. Kumbe wenyeji wanajua kadiri tunavyosogea ndo tunaenda kwenye shida. Na sisi kwenye vikao kule tulikuwa kwenye vikao vya vijiji serikali tunaanza na maombi, jamani tuombe tuanze. Wanakubali, tunaambia watu tunataka kumshukuru Mungu kabla ya kuanza kikao, na tukimaliza tunamshukuru Mungu. Hivyo ndo tunavyofanya. Basi tulipoenda kule juu tukachimba tena, vikafika mita ya 38 tena. Vyuma vikabakia kule. Sasa wale wenye kampuni wakasema bwana, sisi hii kazi tunafikiri itataka kutushinda. Kwa hiyo sasa wananiogopa, kukawa kuna habari zimeshasambaa, timu yote, wale watu wote kasoro mimi na mwenzangu mmoja ndo tunafichwa. Wanatafuta namna ya kupata mganga aje. Hiyo timu nyingine. Lakini serikali ya kijiji ikawa imemtafuta bila kutuambia. Sasa walipomfuata yule mganga wa kijiji, wao wa serikali ya kijiji, kwa sababu wao nao wanapenda maendeleo yaje wapi? Kwenye vijiji vyao, wakasema bwana sisi tuna, wakamtafuta, wakamfuata, wakamweleza kila kitu, akamwambia naomba nilale, kesho nikiamka nitawaambia. Akalala. Kesho yake hayo maelezo nikawa napewa baadaye na mtendaji wa kijiji. Akaniambia yule bwana alipoamka akasema, bwana hapo siwezi kufanya, pana moto unawaka pale, hapafai, hata mnipe milioni sitaki. Kwa walipoona imeshindikana, mtendaji ndo akanifuata akasema, bwana sasa mnafanyaje? Nikamwambia kwa nini pale sisi tutafanya kazi. Ndo akanipa hiyo story sasa. Basi siku inayofuata tukasema, tukawaita watu wote, tukawaambia jamani, leo tuna ibada, kesho tutakuwa na ibada, nataka tuombe Mungu kwa sababu tumesikia mara mnataka waganga mara nini. Sasa sisi tunamleta, tutakuja kufanya ibada. Kwa hiyo kabla hatujafika tukakuta ile kampuni imeshaleta watu, tukifika pale tunasubiriwa, hali imekuwa tete, tunasubiriwa kufanyaje ibada ifanyike. Basi tulipofika pale nikaongea maneno ya Mungu, baadaye nikamwambia jamani, najua kila mtu kuna ile sera zetu za uhuru unaopitiliza kwamba kila mtu aombe kwa imani yake na nini. Leo hatutaomba kwa kila imani ya mtu. Unajua tuna Waislamu kweli. Akasema bwana, yaani mimi hapa mimi nakuangalia unasema nini? Kwa hiyo ni rahisi kuongea tukiwa hapa mimi na wewe, lakini ukweli ni kwamba unapokuwa kwenye yale mazingira ambayo hauna uhuru wa vizuri, unatafuta hekima ya kutokumuuzi mtu yeyote, lakini pia jina la Mungu lifanyeje? Litukuzwe. Kwa hiyo hayo ndio nilikuwa natamani kushare na ninyi. Amen. Kwa Mungu ametupigania. Nasema basi hapo za harusi nyingi tumefundisha.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunamshukuru Mungu kwenye familia yetu pia, mwaka huu ametulinda, tuko wazima, lakini pia mwaka huu ni mwaka ambao nimewezesha watu watatu. Mwaka uliopita samani, unajua masaa ni kama najiona bado niko 2022. Mwaka 2022 Mungu ametusaidia, tumesimamia harusi tatu. Tunaposema tumesimamia ni kwamba yani sherehe yani sisi ndio tunahusika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtoto wangu wa kwanza ndio huyu, lakini nimewezesha watu watatu. Haleluya. Amina. Lakini kitu kingine tunamshukuru Mungu ametusaidia financially mwaka huu, Mungu ametuongeza. Haleluya. Amina. Na mambo ni mengi kwa kweli, mambo ni mengi nikifikiria, yani siwezi kuyataja. Kama mchungaji alivyosema, nishukuru tu kwa mengi ambayo Mungu ameyafanya. Haleluya. Amina. Mungu awabariki. Basi ni sadaka yetu ya shukrani.
Amen. Karibu mama papa, tupigie Yesu makofi, muda sio rafiki. Karibu. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Kueleza kama jinsi mchungaji amesema ni maajabu ya Mungu. Kwa kuwa niko mbele zenu, najua kama ni Mungu ametenda. Nina mengi sana ya kuongea, lakini mchungaji jinsi alivyosema kwamba tufupishe maneno, yaani nasikia hata moyo unaniuma sana kwa kuwa siyaongei yote, lakini kwa kifupi nashukuru Mungu kwanza kwa uhai wenyewe tulio nao. Nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu, maana mzee alipofariki mwaka wa 2018 aliniachia watoto 8, na mpaka hivi nashukuru Mungu wote ni wazima. Nashukuru Mungu sana kwa uhai mimi nilio nao, maana bila Mungu kwa ukweli nisingefika. Maana kwenye miaka 4, maana mzee alifariki 18 mpaka leo 22, ni miujiza na maajabu mengi sana Mungu anatenda kwetu. Ilifika mwaka wa 2020, kuna kijana wangu wa kwanza alipata ajali, ilikuwa mwezi wa 12 Krismasi. Yaani gari haikuonekana, yaani mpaka leo gari haipo, lakini nashangaa Mungu jinsi alitoka ni mzima. Mpaka leo ni mzima. Na ninashukuru Mungu jinsi nimesimama mbele yenu. Ni mengi sana ya kuongea, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wajukuu. Jamani, nina wajukuu 27. Naomba wale wenye wapo, naomba waje. Nawaomba wale wenye wapo waje.
Wajukuu waliopo waje.
Ishara.
Kwa timu ya wajukuu katika 27. Amen.
Yaani huyu ni mwanangu wa 6.
Amina.
Yaani mbele yake kuna 5, nyuma yake kuna 2. Lakini kutokana na jinsi hawapo karibu, lakini nashukuru Mungu wote ni wazima. Huyu anawakilisha wote 7. Huyu naye ni mjukuu wangu, mamake ni wa pili tumboni mwangu. Na huyu ndo wa kwanza kwa Mama Devi. Mama Devi ni mwanangu wa pili, huyu ni mwanae wa kwanza. Na huyu ni wa tatu. Ishara ni wa tatu. Maana katikati yao kuna wa kike anaitwa Esther. Yuko katikati yao. Huyu naye nikifikiri mnamkumbuka sana Angela. Mnamsahau Angela wa Flora. Ila nashukuru Mungu kwa ukweli kwa hao wajukuu wote 27, nashukuru Mungu wote wako hai. Wote ni wazima.
Vitukuu bado hujaona vitukuu.
Nina kitukuu kimoja mchungaji.
Una kitukuu kimoja. David, tunatafuta kitukuu kingine. David, kitukuu kingine David. Cha halali. Amen.
Nina kitukuu kimoja. Ila nashukuru Mungu kwa ukweli, nashukuru Mungu. Sijui Mungu, sijui ningekuwa na sijui na nyenye, sijui ndo ningetoa ili nijue kama nimetoa kitu kwa Mungu. Lakini sina kile cha kutoa kwa Mungu. Ila tu ninasema asante Mungu kwa jinsi anavyoendelea kutupigania. Na ninashukuru Mungu tena sana sana sana. Nimeeleza miaka 65.
Amen.
Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12, nimeeneza miaka 65. Nao nashukuru Mungu kwa huo uhai, maana Mungu anaendelea kunipigania. Ninakula, ninavaa, ninaishi kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo sasa, juu ya wajukuu wengi, ndio maana nimeamua ninunue juisi tu na biskuti nipatie wajukuu wengine.
Nao wafurahi pamoja na wajukuu zangu. Yaani mchungaji, ni mengi sana. Maana nikianza kueleza jinsi niliumwa, jinsi nilipona, jinsi watoto wamepata ajali, jinsi wamepona. Maana kuna ajali Sara aliyoipata, nilikuwa najua kama Sara nafika mwisho, lakini mkono wa Mungu ukawa pamoja naye. Ni mengi sana mchungaji, ni mengi. Ni mengi sana, naweza nikaelezea.
Amen.
Labda kama Flora wala
Haya, Flora, kwa niaba ya wote.
Mbarikiwe baraka tele. Jamani, nawapenda. Yaani namshukuru Mungu kwa kweli kwa kutuvusha huu mwaka ni wazima. Mama anazidi kuwa kijana, sisi tunazeeka. Kwa kweli asanteni, nawapenda sana mchungaji.
Amina. Tupige vipi Defi? Nataka nawe kwa niaba ya wajukuu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya wajukuu ningependa tu kanisa tuimbe kidogo, basi ndio shukrani yangu.
Amesema
Kwa niaba ya wajukuu, shukrani yangu tungeimba kanisa, tungeimba tu kidogo, ndio shukrani yangu hiyo basi.
tutakupa kuimba baadaye. Amina jamani, tutakupa kuimba baadaye. Tumalize kwanza ushuhuda. Ubarikiwe tafadhali, Imani Kapesa na mke wako. Kumbuka wote walionyosha mkono, tutamaliza na Andre. Takuwa nimemsahau nani? Muda sio rafiki. Alafu baada ya hapo karibu.
Mbarikiwe baraka tele. Amina. Basi na sisi tunayo heshima na shukurani kwa Mungu kwa ajili ya kutujalia kuifikia siku ya leo mwaka huu. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa mengi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya uzima. Kwa machache, ili kufupisha, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mahali ambapo tunaishi. Tuliingia kiubishibishi kabla hatujafanya chochote, hakuwa na umeme, hakuwa na nini, lakini tunashukuru Mungu kwa muujiza tukapata kufanya wiring. Yaani nasema kwa muujiza kweli, kwa muujiza tukafanya wiring, lakini hata ile process ya kwenda kuchukua umeme kuingiza na yenyewe ilikuwa ya bahati mbaya, tulichelewa ule wa 27,000. Kwa hiyo ikaja ikabadilika, tukakuta tuko kwenye gharama. Tunaenda hata kule baada ya kufanya wiring kwa muujiza, tunaenda kule kuomba watuingizie, wanasema hii bwana, kuna ratiba kubwa sana ambayo hamwezi kwa namna yoyote, subirini. Kulikuwa na mtu ambaye tunafikiri tunamfahamu wa kabila yetu, labda tunaweza tukamwona, tukakuta naye anasema okay, tutafanya, lakini kwa njia ya muujiza tena nikajikuta nakutana na manager ofisini kwangu. Sio manager, yaani mtu wa mbali kabisa. Nikamwelezea, akasema hiyo basi wewe nenda kamuone manager. Manager sikuona naye, nikampigia tu simu manager, nimeelekezwa na fulani. Basi nashukuru Mungu, umeme ukawa umeshafika nyumbani kwetu. Lakini pia tunashukuru Mungu kwa ajili ya habari za uchumi, habari ya Mungu ametusaidia. Mke wangu na mimi sasa hivi anatokea mitaa ya Kariakoo. Tunashukuru Mungu kwamba ametuanzishia kitu cha kufanya. Tunaamini ataendelea kutuwezesha kutufikisha mahali. Amina. Yako mengi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ofisi yangu ambayo pia nilipata hiyo kazi kwa namna ya muujiza. Bado Mungu ameendelea kuitunza nikiwa ofisini. Ni ofisi ambayo maamuzi yako mikononi mwa watu wachache tu. Siku yoyote mtu yoyote anaweza kaacha kazi na mwingine akaletwa, lakini nashukuru Mungu ameendelea kutunza ile kazi yangu.
Alikuwa anateseka, lakini Mungu amefanya kitu kwake, akaamua kuacha usabato, amekuwa Mpentekoste.
Amen.
Amen. Lakini kitu cha kwanza ninachomshukuru Mungu ni kwa ajili ya uzima na afya ambayo Mungu ametupa kama familia. Kuna jambo moja napenda kumshukuru kwa sababu Mungu amesema shukuruni kwa kila jambo. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu, tungekuwa pengine sasa hivi na sisi tuna watoto watatu au wanne. Lakini kwa bahati mbaya aliyekuwa anamfuata Hosea alizaliwa kabisa akafa, lakini mimba zingine zimeendelea kuharibika, lakini tunamwamini Bwana kwa wakati wake atatenda. Na kitu kingine tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ametupa. Nilikuja ABC hapa sina kitu, lakini nashukuru Baba Askofu pamoja na washirika wameendelea kutuombea, lakini nikawa na bidii ya kuthubutu kufanya kitu nisichoweza kukifanya, na Mungu ametusaidia. Baba ameendelea kunitia moyo sana katika huduma ya uimbaji. Nimeona Mungu akinisaidia. Albamu ya kwanza nimeiandika nikiwa hapa hapa, tumezindua mwaka 2018. Kwa bahati mbaya tumezindua, mlituchangia hela nyingi, tulipata milioni 1, ilikuwa kama na 500,000 na kitu mwaka 2018. Alafu tukalipa kampuni ya kutushuti video, hela zikaenda na maji, tushuti video moja hata moja mpaka leo ni hela zimeenda na maji. Nilitaka kuacha kuimba, lakini baba alinitia moyo akasema hapana, endelea kuimba, fanya kitu kingine, Mungu atakusaidia. Akaanza kunipa shuhuda. Suleiman alikuwa karibuni na nyimbo sijui 3000, akasema na wewe fanya, haujaishiwa kutunga. Mungu ametusaidia, tumeandika albamu nyingine inaitwa Jina la Yesu, tumeizindua mwaka jana mwezi wa 8. Mungu awabariki sana, ni albamu ambayo naamini kila mtu inambariki. Na Mungu ametusaidia, tumezindua na tumefanya video ambayo tumeiachilia nafikiri na mwezi mmoja sasa kwenye akaunti yangu ya YouTube. Na pia tuko kwenye maandalizi, tunatengeneza nyimbo ya Jina la Yesu. Kwa hiyo hela mlizotuchangia bado hazijaisha, tunaendelea kufanya kile ambacho tumekiahidi kwamba tutakifanya, ndicho tunachokifanya. Ni maombi yetu, tunaomba Mungu atusaidie mwaka unaokuja 2024 tuweze kuzindua DVD. Hatutaki kutoa tena audio, tunataka tuzindue DVD. Ni gharama kwa sababu nyimbo moja inashuti 500,000, lakini tunamwamini Mungu atatusaidia, tujue hela tutapata wapi, lakini tunaamini tutamaliza na mambo mengine yataenda, kwa sababu ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Lakini kitu cha pili, namshukuru Mungu pia kwa ajili ya huduma ya uinjilisti ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa mwaka huu peke yake nimeweza kufanya huduma, nimefanya huduma 25 kwa mwaka huu peke yake. Na namshukuru Mungu, kila tulipoenda kufanya huduma alama imebaki. Wanasema kumbe ABC kuna vitu vikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, watoto ni wengi wapo huko, kwa hiyo tunafanya tu ni namna gani tuwakusanye wakae pamoja, alafu tujue tunafanya nini. Tunamwamini Mungu atatusaidia, tutaweza kufikia ndoto zile tulizo nazo, kwa sababu kiu na haja ya moyo wangu natamani kuhubiri sana, kwa sababu kuna mali Mungu amenitoa, nimepitia mazingira magumu sana, kwa natamani nihubiri na Mungu anisaidie. Natamani kufanya kazi ya Mungu. Na kwa haya machache nafikiri niishie hapo. Karibu mke wangu kama una neno la kuzungumza, na tuna sadaka yetu ya shukrani pale mbele, mkachukue wakati mke wangu anazungumza mawili matatu. Karibu mama.
Amen. Karibu, wakati anaongea sema utakuwa unaipokea.
Baraka tele, barikiwe baraka tele kanisa.
Amen.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nitaongea yale ambayo baba hajayasema. Cha kwanza, namshukuru Mungu kwa kuilinda ndoa yetu tangia tulipofunga ndoa mwaka 2011 hadi sasa. Ameilinda, ametupigania, ametupa afya na uzima tele. Namshukuru Mungu tumefikisha miaka 12 ya ndoa yetu. Lingine, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kumlinda mume wangu kwa huduma yake aliyokuwa nayo, maana wengine waume zao wamefariki, wengine huduma wameziacha, wengine wameacha wokovu, lakini mimi Mungu kanitetea akamlinda mpaka sasa yuko kwenye wokovu.
Na wengine wanawake watatu.
Kwa lingine, namshukuru Mungu kwa kuilinda familia yangu Hawajaumwa, Mungu kawalinda, kawapa afya njema. Pia na mimi.
Familia ya Kapesa nao wanasema wanataka kumwimbia Mungu. Wakitoka familia ya Kapesa, basi uliye tayari kumwimbia Mungu, wewe njoo tuniambie na mimi namwimbia Mungu. Hata mama vya Mungu leo mwimbie Mungu, yani mtukuze tu Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Karibuni watumishi wa Mungu, familia ya Kapesa. Na utakayekuwa tayari basi nione baada ya familia ya Kapesa uliye tayari kumwimbia Mungu, njoo niambie, nitakuandika jina lako umtukuze Mungu. Inapendeza sana. Hebu mpigie tu Yesu makofi mazuri kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Safi sana. Wow. Napendeza sana. Kumbe inatosha kabisa kumwekea kabisa kigango hapo ya hiyo. Kumbe na familia kubwa tu. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Mwe huru mpaka kule ni kwenu tu, mpaka kule. Mpaka kule tu. Mpaka kule.
Haleluya. Heri ya mwaka mpya. Amina. Basi naona mmoja wapo wa familia yeye amelala, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Wimbo wetu ni wa kumshukuru Mungu. Amina. Ni wimbo ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Tulipompata Jonathan, huo wimbo tulikuwa nao, tukasema huu wimbo tutamshukuru Mungu kwa sababu ya ametupa Jonathan, lakini hatukuweza, ametupa Tumpale, ametupa Tuntuka, ametupa Yuvina. Kwa hiyo kipindi hiki bado ni ule ni wa kumshukuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa leo pia tunawimba wimbo ambao tumekuwa nao muda mrefu, ni wa kumshukuru Mungu. Amen. Kwa Mungu ametutendea mengi.
Ulianza kama mchinjwa, sasa haujaanza kama mchinjwa, umeanza kama mtu yake. Bwana Yesu asifiwe. Safi sana, Mungu awabariki. Mna vitu vizito namna hii jamani, kabisa miaka yote hii mmeweka tu, au kila jambo na wakati, na wakati ndio huu. Barikiwe sana watumishi wa Bwana. Safi sana, Mungu awabariki sana. Kama kuna familia yote ambayo iko tayari kwa ajili ya kuimba, nitakapokuwa naimba na mimi wimbo huu, utaniona ninapomaliza tutaninong'oneza, basi nitakukaribisha na wewe kumwimbie Mungu. Mwimbie Mungu, mzee Gerald. Mwimbie Mungu, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Amen. Basi tutaimba wimbo wa shukrani pia kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu kwa mema mengi aliyotutendea. Then wana wa faraja mkajiandae pia na nyinyi kwa ajili ya kuja kumwimbia Mungu. Kati naimba, kama kutakuwa na familia ambayo iko tayari kuwakaribisha uje uimbe. Najua Peter Simbi ana wimbo na familia yake, kwa nao wajiweke tayari. Nikimaliza kuimba tu watakuja nao waimbe, alafu wana wa faraja watakuja. Ni siku ya kumwimbia Mungu. Acha tumshukuru Mungu. Karibu watumishi wa Mungu. Hapana.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda
Sasa tuweke msingi. Kwa nini hayo yawe kwako? Kwa nini? Katika kitabu cha 1 Nyakati 17:19, 1 Nyakati 17:19 vinasema, E Bwana, kwa ajili ya mtumwa wako na kwa ajili ya moyo wako mwenyewe umeyatenda hayo makuu yote, ili yajulikane hayo makuu yote. Na mimi Mungu atazidi kunisaidia. Sauti yangu kidogo, jana ilipata suluba, lakini Mungu wetu hutenda makuu. Cha kwanza kwa ajili yake yeye mwenyewe, yaani kwa ajili yake tu yeye mwenyewe anaamua kutenda makuu ili ajulikane kwamba ni Mungu. Kwa unaweza ukaona tofauti kati ya mtu huyu, tofauti kati ya nchi hii, tofauti kati ya huyu na yule, ukasema hivi tofauti inatokana na nini? Ni kwa kuwa Mungu hutenda makuu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Mfano, ametuma neno lake. Tunasema neno lake ni kama mvua, haitarudi bure. Kwa anatuma neno lake kwamba nitatenda makuu, kwa anatenda tu makuu kwa kuwa amesema. Amina. Kwa kuwa amesema anafanya. Mtumishi wa Mungu kwenye nyimbo zake Akilei anasema Mungu sio mwongo, hatasema uongo. Yaani kwa ajili yake tu akisema, kwa kuwa amesema kwa ajili ya moyo wake mwenyewe anatenda makuu. Kwa kuwa neno hili amelituma kwetu kwa ajili yake mwenyewe atakutendea makuu kwa jina la Yesu, ili hayo makuu yajulikane. Hebu moja nisaidie, sema jambo la pili. Kwa kuwa wewe umeamua kuwa mtumwa wake. Yaani Mungu wetu hapa duniani ana watu ambao wamejipambanua kwamba sisi tutamtumikia Mungu. Sasa ile tu hali ya mtu ambaye ameamua kuwa mtumwa wa Mungu aliye hai, ile inamfanya Mungu atende mambo ya ajabu. Kama wako watumwa wa Mungu tarehe 1 Januari 2023, nataka wapige kelele waseme, Bwana, mtumwa wako niko hapa, tenda makuu juu ya familia yangu, juu ya taifa langu, juu ya nchi yangu. Sijasikia sauti ya mtu anayesema, ee Bwana, mtumwa wako, piga kelele nisikie mpaka kule mwisho, uliyejipambanua ya kwamba wewe ni mtumwa wa Mungu aliye hai. Hatuna Bwana mwingine ila Yesu wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Piga kelele, amen. Lakini tunaposema matendo makuu, Biblia inafafanuaje? Ni ya jinsi gani? Tuwe na matarajio gani? Tuwe na imani gani? Hayo makuu ya jinsi gani? Yanajaribu Ayubu, katika kitabu cha Ayubu, Hosea ile Ayubu 5:9, nasoma kwa jina la Yesu. Yeye afanyaye, Ayubu 5:9, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulika, mambo ya ajabu yasiyohesabika. Kwa jina la Bwana na litukuzwe. Tunaposema kutendewa makuu, tuna maana ni beyond, ni zaidi ya vile ambavyo sisi tunaweza kutambua kwamba pana kwa biashara hii itakuwa hivi, kwa nchi yetu ya Tanzania hivi itakuwa hivi, kwa mazingira haya itakuwa hivi na vile, kwa ajili ya vita za Ukraine itakuwa vile na vile, kwa ajili ya awamu ya sita. Katika kile kitabu cha Ayubu 9:10 nasoma kwa jina la Yesu: atendaye mambo makuu yasiyotafutikana na mambo ya ajabu yasiyo na hesabu. Glory be to God. Hebu sema yasiyotafutikana. Amen. Yani ni zaidi ya unavyotafuta, ni zaidi ya unavyohesabu. Mungu wetu asifiwe. Ndiyo hayo Jehova atayafanya kwako. Manake namna ambavyo, hebu mwambie jirani yako, namna unavyojitafuta uwe mwanauchumi mzuri, namna unavyojitafuta uwe mwimbaji mzuri, namna unavyojitafuta Bwana hufanya mambo makuu. Mkabarikiwe vinyake kwa damu ya Yesu. Wanangu, mkabarikiwe vinyake kwa jina la Yesu. 2023 ukabarikiwe mwanangu kwa jina la Yesu. 2023 ukatende na ukatende, haleluya, mambo makuu, mambo makuu yakatendeke, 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 ukawa mkuu, yakatendeke. Natabiri kwako leo, mimi naenda zangu, nawe nenda na neno hili kwenye biashara zako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kila utakapoenda useme, askofu ameniambia mwanangu utabarikiwa. Askofu ameniambia mwanangu utatenda mambo makuu na utashinda bila shaka, kwa jina la Yesu aliye hai, utashinda bila shaka kwa jina la Yesu aliye hai. Ni maombi yangu mbele za Mungu mkuu ya kwamba baraka ninazolitamkia kanisa leo ziwe ni baraka katika nchi yetu ya Tanzania. Tunamtamkia baraka Rais wa Jamhuri ya Muungano ya kwamba Bwana akambariki. Tunamtamkia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba neema ya Jehova 2023 iwe pamoja naye, akatende makuu, Watanzania watoke kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, amlinde, amtunze kwa jina la Yesu.
Tunaenda kumaliza. Viongozi wa kanisa, tuje kwa bendera ya nchi yetu, kwa jina la Yesu aliye hai, tuje kwa bendera yetu. Viongozi wa kanisa bora kuliko marais wote. Si kwamba Tanzania tuna nini, tuna upendeleo kuliko nchi yoyote, ila kwa kuwa Mungu wetu tokea uhuru hata sasa ana mpango na nchi ya Tanzania kwa ajili yake Mungu mwenyewe na kwa ajili ya watumwa tuliopo katika nchi ya Tanzania. Mungu atafanya mambo makubwa juu ya nchi ya Tanzania. Tuseme amen. Sisi kama kanisa tunasimama kwenye andiko la Zaburi ya kwamba wote wanaoharibu nchi wataondolewa kama takataka, wamaliziane ili Watanzania tuwe na amani. Hilo tunalifurahia sana. Tunataka Watanzania tuitwe ndugu kama pale mwanzo. Tunataka Watanzania tusifiwe kama mwanzo, tuitwe ndugu. 2023 iwe baraka kwa Watanzania, kuitana ndugu iwe baraka kwa Watanzania. Kwa jina la Yesu, viongozi tushike bendera ya Tanzania, tutamke baraka kwa pamoja. Mungu wetu uliyeumba mbingu na nchi, siku nyingine tena njema ya leo tunaomba kwa ajili ya Tanzania ya kwamba ziwe baraka za mvua zitakazonyesha kwa msimu wake, ambazo zitaleta uharibifu katika taifa. Tunaombea nchi yetu ya Tanzania, ardhi yake iendelee kuzaa mazao ya kila 2023 utanibariki. Bwana, asante kwa kuwa 2023 kwa mikono yangu nitatenda makuu, na kwa msaada wako utanitendea makuu. Sema Bwana, nashukuru 2023 mimi nitashinda. Kila mmoja shukuru kwa maneno mafupi, na tumshukuru Jehova kwa makofi na kwa shangwe kwa jina la Yesu. Sasa katika Torati ya 30 mstari wa 9 imeandikwa, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na uwingi wa uheri. Wewe sio mwingine, akakufanya kuwa na uwingi wa uheri unapotoka, unapoingia, unapolala, unapoamka, unapowaza namna ya kutatua matatizo yako, Mungu akakufanye wewe sawasawa na jina lako kuwa na uwingi wa uheri kwa jina la Yesu. Uwe na wingi wa uheri 2023, uwe na wingi wa uheri kuanzia Januari hata Desemba kwa jina la Yesu. Tena imeandikwa uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako. Wewe kila kazi ya mikono yako uwe na wingi wa uheri. Kazi za mikono yako ziwe na wingi wa uheri. Kila unalolifanya mjini, vijijini, kila unalolifanya nyumbani, shambani, uwe na wingi wa uheri. Kazi zako za mikono ziwe na wingi wa uheri. Pokea Inasema katika uzao wa tumbo lako, haleluya, watoto wote uliowazaa wawe na wingi.